Mahaba ya Jini, na hii ni sehemu ya kwanza. Mwandishi na msimuliaji ni Petro Kanoni kutoka hapa Kanoni The Great Media.
Sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini nachokumbuka ilikuwa ni Alhamisi nyakati za giza, katika harakati za kutafuta chochote. Siku hiyo sikubahatika kabisa kupata chochote na sikuwa na la kufanya, nikiwa ni mtu mwenye mawazo mengi na nimejikatia zangu tamaa kabisa, nikitokwa na machozi kwa kulia, kisha kumuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini ameniweka kwenye fungu la kula ninachokipata wakati wengine wako kwenye fungu la kula wanachokitaka. Lakini licha ya kuwa nipo kwenye kundi la kula ninachokipata, siku hiyo sikubahatika kabisa kupata nilichokuwa nakitafuta. Siku hiyo mawazo yangu yalienda mbali sana. Niliwaza ni bora kufa kuliko dhoruba, mitihani na changamoto ambazo nilikuwa nikipitia, hasa nikikumbuka kuwa mimi ndio tegemezi katika familia yetu ile yenye watoto 12 na mjane mmoja ambaye pia alikuwa ni mwenye matatizo ya akili. Na mbaya zaidi ni kwamba watoto wote wale 12 tulikuwa hatufahamu baba zetu ni nani. Kwa hivyo kutokana na changamoto ya matatizo ya akili ya mama yetu mzazi, inasemekana kuwa mimba zote zile 12 zikiwemo za mimi zilipatikana katika mazingira ya kubakwa. Kwa hivyo mama yetu alibakwa ndio akatupata sisi. Inauma lakini haina ujanja. Kwa hivyo muda mwingine unashukuru Mungu, maana kubakwa kwa mama yetu ndio kulitufanya sisi tupatikane, japo inakera. Kwa hivyo ukilinganisha na matatizo ya akili ya mama yetu, hakuweza kabisa kuwafahamu baba zetu. Kwa hivyo hatujui pia mpaka leo baba zetu wako wapi. Lakini licha ya kuwa mama yetu alikuwa na matatizo ya akili, hakuchoka kupambana, aliendelea kututafutia chakula, yani alihakikisha tumekula, ndipo mambo mengine alifuata. Mambo ya akili yalikuwa hayahusiani kabisa na swala la sisi kula. Mama yetu alihakikisha tumekula, kwani tulikuwa tukienda jalalani sisi na mama yetu wote kuokota chakula. Muda mwingine alikuwa akisubiri wasamaria wema wakipita na kuwaomba chakula. Yes, wasamaria wema wale walikuwa wakitupa mabaki, na tuliendelea kula kile chakula ambacho hakikuwa salama kabisa. Mungu ni mkubwa. Ajabu ni kwamba licha ya kuwa tulikuwa ni watu wenye kula vyakula ambavyo havikuwa salama, yani vilikuwa ni vya kuokota, vichafu na vingine vilikuwa na funza kabisa, lakini hatukuwahi kuugua magonjwa ambayo yalitufanya tuende katika hospitali kwa ajili ya kufanyiwa matibabu makubwa. Na hata kama tulipokuwa tukipata magonjwa madogo, tulikuwa tukipona tu kwa nguvu za Mungu. Hakika Mungu ni mkubwa sana. Bahati iliyokuwa mbaya zaidi ni kwamba hakuna hata mtoto mmoja pale ambaye amewahi kwenda shule, yani hakuna aliyebahatika kabisa kuwa na elimu. Kwa hivyo mimi na ndugu zangu wote hakuna hata mmoja mwenye elimu hata ya darasa la pili, yani hakuna hata ambaye mwenye uwezo wa kusoma na kuandika. Katika familia yetu ile watoto 12 na mama yetu mjane yule ambaye pia alikuwa na matatizo ya akili. Miaka ilizidi kwenda, mimi nimekwisha kuwa mtu mzima sasa, nimeanza kutambua dunia ilivyo na nina uwezo wa kupambana na kutafuta riziki, maana mimi ndio nilikuwa tegemezi na kijana mkubwa katika familia ile ambayo ilikuwa ikinitegemea mimi kwa sasa. Kwa hivyo nilianza kujishughulisha, nilianza kuingia mtaani na kutafuta chochote ili niweze kukidhi mahitaji ya ndugu zangu pamoja na mama yangu yule mwenye matatizo ya akili. Ya mama yangu sasa amekwisha kuwa mtu mzima sana, amezeeka kabisa. Hivyo ilinilazimu nianze tu kuyavaa yale majukumu ya nyumbani, na nimeshakuwa baba wa familia ile sasa tayari. Licha ya kuwa mtaani nilikuwa nikichekwa na kuzomewa na kuonekana mshamba sana kwa sababu ya kuwa sikuwa na elimu yoyote ya kusoma wala kuandika, na kizungu chenyewe sikuwahi hata kukifikiria, kwani niliamini kuwa watu wanaoongea kizungu wapo kwenye dunia ambayo sipaswi hata kuisogelea kabisa. Swala hilo liliniumiza na kunipa uchungu sana na kunipa hasira ili nipambane na kuwapeleka wadogo zangu shule, japo waondokane na ushamba na ujinga ambao nilikuwa nao mimi. Swala hilo la kumtibu mama yangu, swala la akili, nilikwisha kulikatia tamaa kabisa, kwani sikuwa na uwezo wa fedha wa kumpeleka mama yangu hospitali ama kwa mganga wa kienyeji kufanyiwa matibabu. Kwa hivyo niliamini kuwa mama yeye umri wake umeshakwenda na anatakiwa tu asubiri kufa. Ya, ndicho ambacho nilikuwa naamini. Kwani licha ya kuwa mama yangu alikuwa na maradhi ya akili na umri wake kuwa mkubwa sana, mama yangu pia alisongwa na maradhi mengi sana. Kwa hivyo niliamini siwezi kumgharimia matibabu ya maradhi ambayo alikuwa nayo mama yangu. Nikiwa bado nipo katika wimbi la mawazo pamoja na kumbukizi ya maisha ambayo yote naishi, mimi naishi na familia yangu ile yenye watoto 12 na mama yangu yule mwenye matatizo ya akili.
Niliendelea kuwaza juu ya vipi ambavyo nitaweza kuondokana na changamoto ile ya maisha magumu na kumtibu mama yangu. Kisha nikiwa naendelea na yale mawazo na msongo wa mawazo, nilipitiwa na usingizi. Lakini nikiwa nimelala, nilishtushwa na kuamshwa na sauti nyororo iliyokuwa ikiniita. Ilikuwa ni sauti tamu sana, tena ilikuwa ni ya kike. Rajabu, Rajabu! Nisiitike, lakini ilinishawishi kuitazama ili nijue ni nani ambaye alikuwa akiniita. Nikageuka kushoto na kulia, sikubahatika kumuona mtu yeyote ambaye alikuwa akiniita, sikumuona kabisa. Ni nani sasa aliyekuwa akiniita? Ni swali ambalo nilikuwa najiuliza. Ghafla nilihisi kama kuna mtu ambaye alikuwa akinigusa. Ya, kuna mtu ananigusa. Taratibu niligeuka nyuma kujua ni nani ambaye alikuwa akinigusa. Nilijisemea tu, ya, itakuwa ni sauti ile ambayo ilikuwa ikiniita, basi yule mtu kweli atakuwa amenigusa. Sikuamini nilichokiona. Mungu wangu, ya Rabbi, sijawahi kuwa na binti mrembo na mzuri kama yule msichana. Oh my God, kaumbika kweli yule msichana. Taratibu yule msichana alinisogelea akanikumbatia, nikiwa bado nimepigwa na butwaa. Kwa kutumia sauti yake ile nyororo, mrembo yule aliniambia kitu. Aliniambia,
Endelea kufuatilia sehemu inayofuata ya simulizi hii nzuri ya Mahaba ya Jini hapa hapa Kanoni The Great Media.